إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الضلالة ومن النار. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala ahibba, na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, awali ya yote naihusia nafsi yangu kadhalika na kuzihusia nafsi zenu juu ya swala zima la kumcha na kumtii Allah tabaraka wa taala. Khutba yetu itaenda sawa na nyakati tulizokuwa nazo au na mwezi tuliokuwa nao. Mwezi tuliokuwa nao ni mwezi wa Shaaban, na leo ni siku ya 15 toka mwezi huu umeingia. Ikawa hapana budi kusemeshana na kukumbushana mambo ambayo yanaongozwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama kwenye na huu mwezi. Tukaja na unwani ya khutba inayosema Hadiyun Nabii sallallahu alaihi wasallama fi shahri Shaaban, mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kwenye na huu mwezi wa Shaaban. Ni kwa nini? Ni kwa sababu ya hitajio la Waislamu kukumbushwa na kuelekezwa yale ambayo yanatakikana kwao kuyafanya na kuyasimamia kwenye na huu mwezi, lakini wakati huo huo kutoa tambihi na kuwatanabaisha wale ambao wanaachana na mwongozo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hasa katika haya masiku, na kuyafanya yale mambo ambayo hayako sawa, na mwisho wa siku wakaangukia kuyapata madhambi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Jalla Jalalu katika kitabu chake kitukufu kwenye suratu Al-An'am aya ya 153, wa anna hadha sirati mustaqima, na hii ndiyo njia yangu iliyonyooka, fattabi'uhu, ifuateni njia hiyo, wala tattabi'u subul, na wala msifuate njia nyinginezo tofauti tofauti na njia yangu, fatafarraqa bikum an sabili, mkakengeuka na kuifuata njia yangu, mkaingia maporini au mkaingia sehemu ambazo si za sawa. Aya hii ni miongoni mwa aya za Allah subhanahu wa ta'ala zinazowahimiza Waislamu kushikamana na yale ambayo Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anayataka, bali kushikamana na yale ambayo Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ameyaongoza kupitia ulimi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika aya nyingine ambayo ni ndugu na hii,
Ambayo hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala
Anasisitiza wafuate waumini wa dini hii ya Kiislamu njia yake na mwongozo wake. Aya ambayo ni ndugu na hii, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum, ikiwa ninyi kweli mnampenda Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi nifuateni mimi. Na hapa maana ya kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallama, mkifanya hivyo yuhibbukumullah, Allah tabaraka wa taala atakupendeni, Wayaghfir lakum dhunubakum, na atakusameheni ninyi madhambi yenu. Aya hizi mbili zitakuwa ni muhimili wa hutuba yetu kwenye na hili tunalolisema linalohusiana na mwezi huu wa Shaabani tuliokuwa nao, ambapo leo ni siku ya 15. Ibadallah, ayuha almu'minuna alkiram, inna safinata Nuh alayhi salam kana aya min ayati llah. Ndugu zangu, Nuh alipokuja na kufanya dawa na mikingamo ambaye aliipata kutoka kwa wale aliokuwa anawalingania, mwisho wa siku Allah subhanahu wa ta'ala alimwambia aandae safina, jahazi ambalo litamvusha kutoka eneo hilo ambalo litagharikishwa na Allah subhanahu wa ta'ala na kumpeleka sehemu nyingine. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akampatia safina hilo kwa maana ya fursa ya kulitengeneza, na hata maji yakaja yakiwa yanatoka mbinguni na ardhini. Safina hilo ambalo walilopanda walikwenda wakasalimika, na waliofanya jeuri wakaacha kupanda safina hilo walighariki maji. Hakika safina la Nuhu alayhi salam ilikuwa ni alama ya kutambulisha uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika zama zake. Man rakibaha naja, yule aliyelipanda safina hilo alisalimika na maangamivu ambaye aliyapanga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa man takhallafa anha halak, na yule ambaye aliacha kwa jeuri yake kupanda safina hilo alikwenda akaangamia. Wakadhalika zamanuna hadha alquran wa sunna huwa sabilu najati likulli abdi. Katika zama tulizokuwa nazo, ili usalimike katika yale unayoyatenda yawe ni makbulan inda Allah subhanahu wa ta'ala na yasiwe ni mardud. Katika yale unayoyasema yanayotoka katika kinywa chako yawe ni makbulan kadhalika inda Allah subhanahu wa ta'ala, yakubalike mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna njia ya kufanya yanayosemwa na ulimi wako na yanayotendwa na viungo vyako
Yakawa ni yenye kukubalika kwa Allah
ya subhanahu wa ta'ala isipokuwa ni pale utakapokuwa umepata mwongozo wa hicho ukisemacho, wa hicho ukitendacho kutoka katika Qur'ani na kutoka katika sunna sahihi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwenye na hilo hakuna kingine ambacho tunataka kukilenga, ni kwamba yale mazuri ambayo unatakiwa uyatende kwenye na huu mwezi, ili uwe umefuata mwongozo huo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lazima yawe na mafunzo, lazima yawe na maelekezo kutoka ima kwa Allah subhanahu wa ta'ala au kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tofauti na hivyo utakuwa umekosea na umeruka patupu. Kana min hadi nabii sallallahu alaihi wasallam fi kulli waqti at-taqarrubu ila Allah subhanahu wa ta'ala, ilikuwa ni katika tabia ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kila wakati, katika kila siku, bali katika kila mwezi, bali mwezi unapomwijia na mwaka unapomwijia na siku inapomtokea Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna alichokuwa anakifanya zaidi ya kujitahidi kujikurubisha na kuyafanya yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala atayaridhia. Hii ndio ilikuwa kawaida ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama katika maisha yake. Lakini katika jumla ya mambo ambayo yanaonekana pindipo unapoingia mwezi huu, Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa akiyafanya mambo mengi ya kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kama saha fil Bukhari, kama ilivyothibiti hadithi sahihi kwenye sahihi al-Bukhari, an Aisha radhiyallahu anha, mama Aisha, mama yetu mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema ma raaitu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam fi shahri akthara siyaman minhu min ash-Sha'ban, sijapatapo kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam akijikurubisha kiibada, na hasa ibada ya kufunga kwenye na miezi mingine ambayo inampitia, kama ambavyo alikuwa akijikurubisha kufanya hilo kwenye na mwezi wa Shaaban. Kana yasumuhu illa qalilan, alikuwa akiufunga mwezi huo wote isipokuwa sehemu ndogo sana ndiyo aliyokuwa afungi. Hii ni kuonesha namna gani alivyokuwa anajisogeza na kujibembelezesha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa matendo yake mazuri kwenye na huu mwezi. Kwa hiyo kama mtu anatafuta hadi na mwongozo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni kitu gani alikuwa akifanya kwenye na huu mwezi na mengine yote mema mazuri ambayo alikuwa akiyafanya, Mtume alikuwa akifanya sana swala hili la kuwa yeye ni mfungaji kwenye na masiku yanayompitia kwenye na mwezi huu wa Shaaban isipokuwa sehemu kidogo sana. Hiyo ni hadithi iliyopokelewa na Imam Bukhari, lakini pia katika hadithi ambayo imepokelewa na Imam Bukhari pamoja na Muslim anasema alikuwa akifunga masiku yote isipokuwa kidogo. Walhikmatu fi dhalika ibadallah, na hekima au busara ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kufanya hivyo, kujikurubisha kwa kuyafanya mengine mengi, na katika hilo akaunganisha na ibada ya funga. Hakuwa anafanya hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam isipokuwa kulikuwa kuna jambo ambalo linamsukuma yeye kufanya hivyo. Kama Ibn Zaid radhiyallahu anhu qal qultu ya Rasulullah, Zaid Usama bin Zaid sahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, nilimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja, lam araka tasum min ash-shahri min ash-shuhuri kama tasumu fi hadha ash-shahri, sijapata kukuona ya Rasulullah ukijibidiisha kwa ibada ya funga kama ambavyo nimekuona ukijibidiisha kufunga katika mwezi huu wa Shaaban. Kulikoni? Kwa nini unafanya hivi? Mengine yote tunashiriki pamoja, lakini nyakati za mchana hatukuoni wewe ukila. Kuna nini kwenye na huu mwezi na juhudi na bidii yako kwenye na hili? Faqala sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, dhalika shahru taghfalu nnasa fihi anhu baina Rajab wa Ramadan, huo mwezi ni mwezi ambapo ukiwafika watu hughafilika sana, wakashughulika na mambo mengine ambayo hayahusiani lolote na huo mwezi, bali walikuwa wajishughulishe na hili. Huu mwezi watu wanaghafilika sana. Mwezi wenyewe unapatikana baina ya Rajab na baina ya Ramadhani, wenyewe upo hapa katikati. Watu wanaghafilika, watajishughulisha na vingine ambavyo havihusiani na yale ambayo yaliyoko mbele yao, sawa sawa katika mustakbali wa mwezi unaokuja, sawa sawa ni yale ambayo yaliyoko kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na sisi ni mashahidi kwamba unapoingia mwezi huu watu watajishughulisha na mambo mbalimbali, yakiwemo kujiandaa na mwezi wa Ramadhani, pengine hata kununua vyakula au kufanya hivi na vile, ili mradi kwamba yeye anafikiri hayo ndiyo ambayo alikuwa akiyafanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kana istidad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam laysa kadhalika, haikuwa istidad na maandalizi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hivyo, bali alikuwa akiyafanya maandalizi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa masiku yanayofuata mbele yake, kwa kuwa kwake hai au pindi atakapoondoka katika huu ulimwengu, kujibidiisha kiibada na kujituma kikweli kweli. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema huo mwezi watu wanaghafilika sana, wa huwa shahrun turfahu fihi al-a'mal, lakini huo ni mwezi wenye kujua na wajue, lakini wale ambao hawajui watazame. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatoa hii tambihi kwamba huo ni mwezi ambao unyanyuliwa matendo ya waja ila rabbil alamin, kwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yale matendo ambayo wewe unayatenda kila siku huwa yana siku maalum ya faili lako lile linaloandikwa na akina kiraman katibin, kuchukuliwa na kupelekwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na habari ya kupelekwa matendo ya mja mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yana nafasi tatu kama wanavyozungumza wanawachuoni kwa mujibu wa hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yako ambaye yananyanyuliwa yaumiyan, ambapo malaika huwa wanafika katika wakati wa alfajiri, alafu wanachukua yale ulioyatenda wewe mpaka wakati wa alasir, wanaondoka wanaenda kuyakabidhisha mafaili hayo ya siku kwenye na siku yako hiyo ambapo ilianza kuanzia alfajiri mpaka wakati wa alasir. Na ndio maana unaona aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zinaapa kuhusiana na hizi nyakati. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema walfajr, na hapa kwa wakati wa alfajiri ni wakati mzito sana, ndio wakati ambapo malaika huingia duniani kwa ajili ya kumfuatilia mmoja mmoja katika sisi anaianzaje siku yake, lakini wataondoka mara baada ya kuandika kila ulichokitenda na kila ulichokisema wakati wa alasir. Hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye na hili inasema kwenye na hadithi al-Qudus, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawauliza malaika, kaifa wajadtum ibadi, vipi mmewakuta waja wangu? Malaika wanamjibu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa huwa a'lam, hali ya kuwa yeye anajua. Wanamwambia atainahum wa hum yusallun wa taraknahum wa hum yusallun, tumeenda tumewakuta wakiwa wanaswali wakati tunafika kwa ajili ya kuwajibika na yale ambayo tumewakuta wakiwa wanaswali.
Ya kwetu kuwafuatilia hao.
Hii ndio hadithi inayofahamisha kwamba huwa wanakuja wakati huo.
Kisha wanaondoka. Wataraknahum wahum yusallun, na tumewaacha hali ya kuwa wao wanaswali. Kwa hawa malaika huja kwa ajili ya kuandika matendo yako ya siku nzima, lakini kuna malaika ambao huwa wanakuja kwa ajili ya kuyaandika yale uyasemayo na yale uyatendayo, kisha kuyakabidhisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye na siku ya Alhamis. Na hilo linatokea majibu yake kwenye na hadithi ambayo inasimulia ufungaji wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye na siku ya Alhamis, pindi walipomuuliza Mtume kuhusiana na funga hii, kulikoni, mbona unafunga hii siku? Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, hiyo ni siku ambayo matendo ya mja hunyanyuliwa kupelekwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa uhibbu an yurfa amali wa ana swaim, napenda yapelekwe matendo yangu ya wiki nzima hali ya kuwa tendo la mwisho lililoandikwa limeandikwa mimi nimefunga. Hizi ni hali mbili ambazo siku nzima huandikwa matendo ya mja aliyoyatenda na wiki nzima huandikwa matendo ya mja aliyoyatenda yaliyokuwa mazuri na yaliyokuwa mabaya. Lakini kuna matendo ambayo ameyatenda yeye sanawi, mwaka mzima aliyoyatenda huwa yanakabidhishwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye na mwezi wa Shaaban, ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wa huwa shahrun turfa'u fihi al-a'mal ila rabbil alamin, huo ni mwezi ambayo matendo ya mja aliyoyatenda mwaka mzima huwa yananyanyuliwa na kuripotishwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa uhibbu an yurfa amali wa ana swaim, napenda yanyanyuliwe matendo yangu hali ya kuwa mimi nimefunga. Aqulu ma tasma'un, astaghfirullah ta'ala li wa lakum fa innahu huwal ghafurur rahim wa huwa ahlu taqwa wa ahlu al-maghfirah.